Ni Wilson Ochuka. Mhubiri mwingine anazuiliwa na maafisa wa usalama eneo la Chakama katika kaunti ya Kilifi kwa tuhuma za kuwapotosha waumini. Mhubiri Abel Kahindi wa kanisa la New Foundation alikamatwa baada ya tuhuma za vifo visivyoeleweka kanisani mwake kuripotiwa. Na kama anavyotuarifu Seth Olale, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amesema msako dhidi ya itikadi potofu umeanzishwa humu nchini.
Kukamatwa kwa mhubiri wa kanisa la New Foundation huko Kilifi, Abel Kahindi, kunajiri kufuatia madai kuwa waumini wa kanisa hilo wamepoteza maisha katika hali tatanishi. Operesheni maalum iliyoongozwa na naibu kamishna huko Kilifi Kaskazini, Samuel Mutisia, katika msitu wa Chakama, mahali ambapo kanisa hilo liko. Imeripotiwa kwamba mchungaji huyo amekuwa akiwalaghai waumini kupanda juu ya miti mmoja ulioko katika kanisa lake, akiwashawishi kwamba baada ya kuupanda mti huo matatizo yao yote yangeisha.
Huo ndo mti wa uzima. Ni kwa sababu wanaokuja hapa wana mapepo, wanapofika pale na kupanda mapepo wanawatoka. Sasa nitaita mti wa uzima.
Hata hivyo, Kahindi mwenye umri wa miaka 48 ambaye anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Malindi amekana madai hayo, huku akitaka idara ya usalama kufanya uchunguzi zaidi kuhusu shughuli za kanisa lake.
Hapa ndani wakati nikiwahudumia hawajapoteza maisha, isipokuwa kuna mmoja alipokuja hapa alilala siku ya pili ndio akaga kabla hata sijafika hapa kanisani, wakati huo nilipokuwa Malindi. Lakini sijahudumia mtu pale pale na akafa pale pale.
Wale ambao wamepoteza jamii zao waweze kurekodi statement, yeye mwenyewe arekodi statement. Hali ya usajili wa hiyo kanisa uangaliwe, because we have not been able to get any records showing that the church is registered.
Akizungumza katika kaunti ya Makueni ambapo anahudhuria mikutano ya jukwaa la usalama, Waziri Kipchumba Murkomen alisisitiza kwamba vitengo vya usalama kote nchini vinaendeleza msako wa operesheni dhidi ya makundi yanayohusika na itikadi potovu.
We do not want to have a situation where there is a massive destruction of life and loss of life, like the case of Shakahola in the future. We want everybody to be on the alert.
Machifu na maafisa wengine wa usalama kutoka kaunti ya Makueni wakitaka wizara ya usalama kuangazia maslahi yao mashinani kwa kuboresha vituo vya polisi, huduma za usafiri na mishahara.
And most of the motorbikes zimekuwa mzee sana, asiwezi katembea. Zile ambazo zinatembea zinatukosti sana.
Huku maafisa usalama wakitakiwa kuimarisha usalama kote nchini, wakazi vilevile wametakiwa kushirikiana na vitengo mbalimbali vya usalama ili kuzuia uhalifu. Seth Olale, runinga ya Citizen katika eneo la Wote, kaunti ya Makueni.